Mambo mengi ambayo yanajitokeza hapa Ludewa ambayo yanaashiria kwamba kuna mambo ya uchawi au ushirikina, si ndivyo? Na nyie ni mashuhuda. Cha kwanza, kuna baadhi ya imani watu wanasema kwamba serikali haiamini nini? Serikali haiamini uchawi. Serikali sio kwamba inaamini, isipokuwa inatambua kwamba kuna nini? Kuna uchawi. Na ndio maana sheria ilitungwa ya kukataza mambo haya nini? Ya uchawi. Kwa hiyo sheria ipo inaitwa The Witchcraft Act, ipo, au sheria ya uchawi. Na ni kasheria kadogo tu, kana kurasa 3. Kana mambo mengi ambayo yameorodheshwa kule, ambayo inaeleza kwamba kwa kufanya jambo hili inaweza ikawa ni vinini, ni viashiria vya ushirikina. Tunaelewana? Na mtu yoyote yule ambaye anatuhumiwa au anasadikika kwamba anafanya vile vitendo vya kishirikina, kuna ambavyo vinaonekana ambavyo unaweza ukafika mahakamani na ukatoa ushahidi mtu akafungwa. Kuna kifungu cha 3 cha hii sheria kinasema mtu yeyote ambaye, moja, kwa maneno yake au kwa vitendo atajitambulisha kwamba ana uwezo au ana nguvu za kichawi. Mtu yeyote ambaye kwa maneno yake mwenyewe au kwa vitendo vyake atajitambulisha kwamba ana nguvu za kichawi, hilo ni kosa. Tunaelewana? Kuna tuhuma huko, watu kwa wanaenda vilabuni, mtu anakuja anamwambia ninunulie pombe. Mtu akisema hana, kesho yake edha au ninunulie supu. Mtu anasema sina pesa ya kukununulia, nyama inamkaba, si ndivyo? Hayakwepo haya. Nyama pinda hayakwepo. Lakini mtu kama huyo anamwambia ninunulie supu, amekataa, sema utaona. Alafu mtu inamtokea ile. Ni vitendo kama hivyo sasa. Huyo tutasema ni nani? Ni mchawi wa kwanza. Lakini kuna lingine kwamba edha anatengeneza au anatumia au anayo katika umiliki wake kifaa chochote cha ushirikina, kile kipembe, si ndio mnaita vipembe hivyo? Ehe, mtu kama huyu kama anavyo hivyo navyo tunasema ni nani? Sheria inamtambua. Tunaelewana eh? Lingine, ambaye atatoa kwa mtu mwingine kifaa chochote cha uchawi. Wewe umetoka hapa umempa mwenzio kipembe, peleke sehemu fulani, na ikathibitika hivyo. Ndio hivyo, vifaa hivyo ni pamoja na mihuri ambayo sisi hatuwezi kuiona, lakini kuna kwa imani zenu na kwa wale wazee ambao tunaamini kwamba wanalinda mji wetu wanaweza wakaviona. Vitendo kama hivyo navyo ni ushirikina, ni uchawi. Naelewana eh? Kuna mtu yeyote ambaye anamshawishi mwenzie au anamshauri ategemee au aende katika uchawi au vifaa vya uchawi, nalo ni kosa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anamshawishi mwenzie aidha aende kwa mganga akamloge mtu na ikathibitika mtu amefanya vitendo kama hivyo, navyo ni nini? Ni kosa, na huyo mtu anatuhumiwa au atachukuliwa kama naye ni nani? Ni mchawi au mshirikina. Lakini la mwisho katika kifungu hichi ndio ile ya kwamba kumtishia mtu kama ilivyo, wewe sijui labda umeingia kwenye shamba langu umelima, au nimekuomba labda chakula umeninyima, utaniona nitakuloga. Mtu si wapo watu wanatamka namna hiyo, wewe anakuambia kesho uamki, si ndivyo? Au wewe utuone mwaka huu utoboi, sitari ametishia. Kwa hiyo vitendo kama hivi vyote ni vya nini? Ni vya kichawi na vimekatazwa na sheria. Sasa kwa hapa Ludewa watu wengi labda hawatutambui, tunakutana na mambo kama haya kwa mara nyingi, tunatishiwa, tunafahamu watu wanatufuata, twende tukanunue uchawi au tutumie vitu fulani fulani kwa ajili ya kuwadhuru watu, lakini hatusemi. Mimi ni watake wana Kilimahewa na wana Ludewa kwa ujumla, yanapojitokeza mambo kama haya, mtu anapokuja na kushawishi kufanya vitu kama hivyo, njoo mripoti polisi, tutamfungulia kesi, tutampeleka mahakamani, na wewe tutakuhitaji ufike mahakamani ukatoe ushahidi ili huyu mtu aweze kupata haki yake. Wazi eh? Tunaelewana eh? Sambamba na hili, wale ambao wanatuhumiwa kwamba ni wachawi, bado sheria iko mbele. Kuna kifungu cha 8 kinampa mkuu wa wilaya mamlaka ya kumhamisha Mtu kama huyo katika eneo hilo aende akamwamuru aishi eneo lingine tofauti na maeneo ambayo anakaa. Na hili kuna taratibu zake. Kwa mfano kama mikutano kama hii inakaa hapa sehemu mbalimbali na watuhumu labda Masawe na Lukui ni wachawi, si ndivyo? Hatuna ushahidi, lakini kila siku tuhuma ndio hizo, si ndivyo? Mkuu wa wilaya ana mamlaka ya kufanya nini? Ya kunihamisha mimi na kuniamuru nisikae hapa niende sehemu fulani, lakini kuna taratibu zake ambazo zinafuatwa paka kwa rais iidhinishwe, itatekelezwa huo utaratibu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo tumeamua kuzungumza hivi ili tuepushane na vile vitendo vya kujichukulia sheria mkononi. Pale ambapo tunamtuhumu mtu ni mchawi, tunaamua kufuata mapanga kuja kukata watu ambao ungeweza ukaja polisi ukatoa malalamiko yako, tukachukua hatua kama tunavyowachukulia watu wengine kwa ule ushahidi ambao unaonekana, na yule mtu akachukuliwa hatua na mahakama. Lakini sasa wewe utakapochukua hatua au uamuzi wa kwenda kumkata mapanga mtu amekufa, wewe utabaki salama? Utabaki salama? Si utapelekwa mahakamani kwa kesi ya mauaji? Unaacha familia yako, unaacha kuzalisha mali, una watoto wadogo wanateseka, hakuna mtu wa kuwahudumia, mashamba yako yanapotea. Lakini ungekuwa umefuata utaratibu wa kisheria, ina maana lazima hayo yasingekukuta. Kwa hiyo kikubwa nachowasihi wana Ludewa na wana Kilimahewa kwa ujumla, vile vitendo vya kujichukulia sheria mkononi tuachane navyo. Na mimi nashukuru kwa hapa Kilimahewa sijapata malalamiko kama hayo. Au yamewahi kutokea watu hapa Kilimahewa watu kujichukulia sheria mkononi? Basi niwatake tuendelee na moyo huo, lakini nimewapa elimu hii ili tutambue kwamba sheria inatambua uchawi upo na kuna vitendo ambavyo vikifanyika vinaashiria kwamba ni nini? Ni uchawi. Sambamba na hilo, mtu yeyote ambaye anaona au anatambua kwamba kuna watu ambao wana vifaa vya uchawi, wana labda watishia watu, maana inawezekana mtu mmoja akatendewa afu akakaa kimya, lakini mtu akitishiwa akikaa kimya, na maana yule ambaye ni mchawi, kama ni mchawi kweli, ina maana vitaendelea. Kwa hiyo tuvitolee taarifa wazi eh? La pili, kuna watu wanachukua au tunasema wana take advantage ya kwamba kuna uchawi, alafu wakaanza kupotosha watu ili kujipatia pesa. Mtu anaweza akaja akakwambia kwamba wewe umelogwa au una kitu fulani. Kwa mfano, mtu anakwambia umepigwa muhuri. Je, yeye ameuonaje? Wewe ulipigwa muhuri, labda umepigwa muhuri ili iweje? Lakini kuna watu wengine wanakwambia kwamba umepigwa muhuri, lakini naweza nikakutibu, leta kiasi kadhaa. Wapo watu wa namna hiyo, ni utapeli unaingia hapo.